Kota ambapo mjane mmoja kutoka eneo la Tartar kaunti ya Pokot Magharibi analilia haki baada ya mwanawe mwenye umri wa miaka 20 kupigwa hadi kufariki. Aaron Kisang anadaiwa kupigwa na kifaa butu kichwani alipokuwa ameenda kumtembelea rafiki yake na kufariki akipokea matibabu katika hospitali ya Kapenguria.
Huzuni imetanda katika familia moja eneo la Tartar kaunti ya Pokot Magharibi baada ya kijana wa miaka 20 kuaga dunia baada ya kupigwa na kifaa butu alipokuwa ameenda kumtembelea rafiki yake. Ripoti ya daktari inabainisha kuwa Aaron alifariki baada ya kuvuja damu nyingi kwenye ubongo. Mamake Paulina akidokeza kuwa Aaron ambaye alikuwa anasubiri kujiunga na chuo kikuu alikuwa tegemeo la familia hiyo.
Sasa naomba huyu kijana wangu kweli alikuwa ni tegemeo. Nilipoteza baba yao 2011, hao walikuwa wadogo sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijikakamua kama mama. Nikalea watoto walikuwa wadogo wadogo mpaka hadi leo. Aaron alikuwa amemaliza shule last year 2022 na amekuwa ni tegemeo kwangu.
Kulingana na Paulina, Aaron aliuawa na ndugu ya rafiki yake. Aidha, akiongeza kuwa amepitia mambo mengi ili kuwalea wanawe, huku akiomba washikadau mbalimbali kutoa msaada wa kulipa bili ya hospitali na kumsaidia kupata haki ya mwanawe.
Bwana majirani wanaingia kwangu kuuliza uliza, wakaniambia kwamba Aaron amekata roho jana saa 8 ya usiku. Ndipo sasa tukachukua hatua na majirani wangu wengine tukaenda hadi Kapenguria. Ruth anasema kweli ndugu yake ndiye alipiga Aaron. Ruth nimeongea na Ruth anasema Ruth anasema kwamba Aaron alikuwa ni rafiki yake.
Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Kirui Kipkemoi amedokeza kuwa Ruth ambaye ni nduguye mshukiwa alielezea kuwa Aaron alikuwa ameenda kumtembelea na ni baada ya kukosana ndipo alimgonga kichwani na kifaa butu, kitendo ambacho kilisababisha Aaron kupelekwa katika hospitali ya Kapenguria kabla ya kuaga dunia.
Tulipata habari ya kutoka kwa msichana mmoja ambaye anajiita Ruth Chepkwemoi usiku wa kuamkia jana. Kuna rafiki yake ambaye alikuwa anaita Aaron Kisang kwamba alimtembelea nyumbani kwao na ni kama walikosana, na huyu msichana akasema alimgonga kwa kichwa.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Naam, asante sana.